Haleluya, haleluya. Mkutano, piga makofi ya shangwe. Basi leo ni siku ya kwanza, tunaenda kuanza mkutano wetu. Wewe uliye mbali tunakukaribisha, karibia hapa kwa ajili ya kusikiliza ndugu zetu hawa wametoka Mbeya. Tunaye Mhangira hapa mwimbaji na waimbaji mbalimbali watakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha, karibia kwenye viwanja hivi. Basi funika macho yako ili niweze kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya mkutano wetu Bwana. Mungu wetu, tunaenda kuanza sasa kwa ajili ya uimbaji. Tunakuhitaji Bwana Yesu, pate kutawala kwenye viwanja hivi Bwana. Tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu zako. Wewe Mungu kaonekane kwenye uimbaji. Wewe uliye mwaminifu Bwana, kamata sauti za waimbaji sasa wanapoenda kuimbia. Yesu, achilia nguvu yako, kila atakayekanyaga kwenye viwanja hivi akutane na nguvu yako. E Mungu uliye mwaminifu, tunakamata kila hila na kila mipango ya yule adui. Yesu Kristo, kaachilie nguvu yako, kaachilie uponyaji, kaachilie uweza. Yesu, kamhudumie kila mmoja atakayekanyaga kwenye viwanja hivi. Wengine wako mbali wanakuja, lakini e Mungu, tunaukabidhi uwanja mikononi mwako. Uweza wako na nguvu zako zikafunike mahali hapa, na anga hili Bwana tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaachilia Bwana usalama wako katika mkutano huu Bwana, tunauachilia mikononi mwako Yesu, ukaanze pamoja nasi kwa uweza na kwa nguvu na kwa ishara na miujiza ikafanyike kwenye viwanja hivi. Tunaachilia nguvu na uweza wako sasa, kuanzia sasa Bwana, tuone Mungu ukitembea kwenye viwanja hivi kupitia jina la Yesu, amen.
Tuongeze makofi na vigelegele. Haitoshi, piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ni wakati mzuri wa kwenda kuanza sifa, lakini naomba tuliojificha huku, jua liui, tujitahidi tu tuwe kwa pamoja upande huu ili tumtukuze Mungu aliye hai. Lakini pia kama kuna kwaya itakuwa imefika tulizozialika, basi utakuwa unaniona wakati wana praise wanaendelea kuimba, utakuwa unaniona. Lakini pia wale wa Masai waendelee kuandaa vitendea kazi kule, kama wana flash na simu waendelee kuweka kule. Tukiita mara moja turudi mara ya pili. Kwa hiyo tunaomba twende na muda. Basi acha wakati huu sai ni wakaribisha na praise. Karibuni mumtukuze Mungu. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu wetu siku ya kwanza kabisa? Na tunashukuru baba mchungaji mwenyeji amekwisha kutufungulia. Karibu watumishi wa Mungu muendelee. Asante.
Kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe, kama wewe Yesu
Jackson bwana wewe.
Wewe usiyeshindwa, wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ni Mungu wa kuaminiwa, kama wewe usiyeshindwa,
Wewe unachelewa bwana. Inaruka live hii. Iko live wewe.
hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Ingia kwenye channel ya kanisa.
Wewe ni Mungu wa pekee sana Bwana, kama wewe Mungu usiyeshindwa, twasema hakuna kama wewe.
Unaiona?
Tunakiri hakuna, hakuna wa kulinganishwa nawe. Hakuna, kweli hakuna,
Eh.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Sasa
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
umeona hapa? Umeona hii?
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Unakuwa umeona hii? Unakuwa unalegeza hii kidogo. Ukilegeza sana inashuka, umeona? Unalegeza kidogo kidogo, alafu unakaza. Unalegeza kwa nini? Kwa sababu unatafuta balance. Sawa, ukitaka kufanya nini? Umeelewa hapa eh? Ukiacha inaenda yenyewe. So lazima ulegeze alafu ukaze. Ukikaza sana alafu ukawa unageuka tu hivi, saa nyingine haishiki vizuri. Sawa. So tutakachokifanya, umeona? So ukikaza hivi, alafu screen ikizima unagusa hapa. Umeona hii? Unaigusa tu mara moja hivi. Screen inaachia. Inajizima kwa sababu haturekodi. Alafu hamna hata kadi huko. Maana inaenda live moja kwa moja.
Unabonyeza.
Unabonyeza tu mara moja.
Ikijizima.
Ukiwa hauoni hapa.
Unabonyeza hapa.
Inakuwa haijazima kule lakini.
Haya.
Inakuwa inaendelea kuruka. Angalia betri, ikibaki moja unalishtua haraka.
Haya.
Alafu so unakuwa unaenda usimove sana, yani ile movement sana. Mfano hapo umeona hii? Nalegeza huku. Naenda taratibu taratibu. Na watafuta wale kule. Alafu ninaweza nikazoom. Sawa. Naweza nikazoom.
Taratibu taratibu tu hapo mwisho, sawa eh? Umeona hapo nikizoom hivyo mwisho hapo. Naweza nikazoom out hivi nikaacha tena iwe wide. Sawa eh? So kwa kila sehemu usizoom kwa sababu una zoom tu. Una zoom kwa kuangalia unataka upate uone nini. Mfano unataka upate picha ya muhimu kutoka kwa mtu fulani, ndio una zoom. Haya.
Tunaenda kupeperusha bendera ya Yesu sasa. Chukua kitawi, chukua ukapeperusha bendera ya Yesu mahali hapa. Amen. Kwa bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kwa sasa inapepea. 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 Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua,
Na vigelegele kwa Yesu. Wangapi wamebarikiwa na sifa jamani? Wangapi wamebarikiwa na uimbaji? Asante, Mungu abariki wana praise, asanteni sana. Ikiwezekana hizo maiki sio muende nazo tu, baadaye tutazichukua tena. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umefika kuanza kukaribisha vikundi na waimbaji mbalimbali, lakini tusikie tangazo hili. Viti ambavyo viko mahali pale ni vya wachungaji na viongozi wa section, viongozi mbalimbali watakaa pale wakati tunaendelea kuweka mambo vizuri kuanzia kesho na kuendelea. Kama kuna utaratibu utabadilika, basi tutawaambieni, lakini wachungaji watakuwa nakaa pale, lakini pia viti vya nyuma watakuwa nakaa wamama wachungaji, na kama viti havitoshi, basi ni vizuri pia viongezewe kwa wale wenyeji. Mungu abariki sana. Acha nianze kuleta waimbaji. Barikiwe studio huko vizuri, naona unanipata kabisa vizuri. Tuanze na Mmasai mmoja wapo anaitwa James. Popote ulipo mtumishi wa Mungu James Mmasai, uje mtukuze Mungu aliye hai. Kimbia, tukiita mara moja unakimbia namna hiyo. Lakini pia jamani, wale wageni wetu toka Mbeya Sinai kwao Baruku wamekwisha kuingia, makofi na vigelegele kwao. Tulikuwa tukiwasubiri kwa hamu, lakini pia watu wengi wameona matangazo huko mtaani wakawa wanasema kweli watakuja. Sasa wamekwisha kufika, nao watatuhudumia. Lakini Christopher Mwahangila muda si mrefu anaingia katika viwanja hivi. Haleluya! Lakini pia Bulenge naye amekwisha kuingia, simpige makofi na vigelegele. Baada ya kumaliza mtumishi wa Mungu huyu Masai, tutawaleta wageni sasa waimbe nyimbo yao ya kwanza, lakini baadaye watakuwa na nyimbo yao tena. Haleluya! Ili wajue kwamba watu wamekuja. Tutajuaje kwamba wamefika? Watuonjeshe kamoja, alafu baadaye wataimba tena. Karibu, tunaimbia hapa chini. Si tungepata pia maiki nyingine kama kuna wale waimbaji watakuwa wanatumia maiki. Lakini pia ruksa mwimbaji anapoimba kumtia moyo, kucheza naye, kuimba naye. Haleluya. Twende studio, mruhusu mtumishi wa Mungu wakati wageni Sinai utakuwa umetuletea wimbo wa kwanza mara baada ya kumaliza mtumishi wa Mungu.
Rekodi mwe. Ngoja nipige picha mbili tatu hapo nakuja. Rekodi kwa nyuma huko. Michael.
Nyuma huko. Michael. Michael. Ngoja nikamwambia kama kwa ishabeba. Ayuba amesema nimwambie kama kwa ishabeba. Rekodi kivideo. Rekodi kivideo. Nikupige. Rekodi video. Nikajua nikupige nifanye hivi.
Twende muongezee Yesu makofi na vigelegele. Lakini pia watumishi wa Mungu ni washirika wa mahali hapa hapa, watoto wa Yuda, Tanzania Assemblies of God, mahali hapa naabudu hapa. Mungu abariki sana Wamasai, makofi na vigelegele kwao. Naomba basi wageni wetu watupe nyimbo ya kwanza. Jamani, wangapi wanabarikiwa na wageni wetu? Nyosha mkono afu napiga makofi wanapokuja namna hiyo wageni wetu. Sinai Kwaya tuko Baruku Mbeya. Tunashukuru Mungu amewasafirisha salama na wamefika salama, na tutakuwepo nao leo mpaka siku ya Jumapili. Jamani, si vigelegele kwao na makofi tena, tusichoke. Karibuni sana wageni wetu, Mungu abariki sana. Lakini pia naomba walioko huku nyuma ya kanisa wote tuje huku mbele. Naomba wale maashazi wa hudumu mnisaidie hiyo kazi, asiwepo mtu akubaki huku nyuma. Tunahitaji wote tuendelee kuona mbele. Mara baada ya kumaliza watumishi wa Mungu hawa, kuna mwimbaji mwingine Mmasai atakuwa anafuata hapo.
Haleluya.
Amen. Karibu.
Basi nipende tu kutafsiri kwamba maana wengine ananiuliza kwamba umeimba nini?
Maana umeimba ngwara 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 ngwara, hatujui, tusaidie.
Bwana asifiwe. Haleluya. Huu wimbo unahusu kama huu mkutano huu kwamba mchungaji wetu sio yeye aliyofanya, bali ni Mungu peke yake.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa wamemwambia kwamba anaomba sapoti wakamkataa au walimuitikia, lakini baadaye wakaja wakatafuta mbinu ambayo wakaiharibu mkutano, lakini Mungu akawaleta watu wake. Kwa hiyo sio yeye, ni Mungu ndiye aliyefanya. Amen.
Amen. Jamani, kwa ufafanuzi mzuri, Mungu akubariki kwa hicho Kiingereza. Elewa. Mara baada ya kumaliza Michael Masai utakuwa na kasa. Karibuni wageni wetu, tupatie nyimbo moja.
Unataka irekodiwe mpaka wapi? Ndogo tu. Eh? Ndogo tu. Kwani weke mfukoni? Sikia Michael. Boss. Sina uhakika na hizi beki. Sina uhakika na hizi beki. Tuko 50 kweli? Hawajaweka 50.
Mungu anatafuta tafuta ili apate wa kwenda nao. Jehanamu ya moto mama, kimbia ni hatari. Anatafuta tafuta ili apate wa kwenda nao. Jehanamu ya moto mama, kimbia ni hatari.
Hebu nyanyua mkono wa kwanza na pili, piga mikono juu namna hii. Unaweza ukasimama kidogo ukacheza na waimbaji wetu namna hii. Mikono juu, makofi juu. Hey, tumekwisha kuanza. Twende, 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 twende.
Shetani jamani ni mdanganyifu, amepofusha fikra na mawazo ya watu wengi. Watu wanatenda dhambi hawamwogopi Mungu. Watu wanafanya dhambi bila hofu ya Mungu. Mara utasikia mauaji ya kutisha, watu wanafanya dhambi hadharani, wamesahau kwamba kuna hukumu ya mwisho baada ya kifo. Ndugu, hukumu mbele yako. Ukimpokea Yesu hata kama ni mgonjwa, utasamehewa dhambi zako na kuponywa magonjwa yako. Ukimpokea Yesu hata kama ulidharauliwa, utapata heshima, utaheshimika. Ukimpokea Yesu hata kama ulikata tamaa, utapata tumaini jipya na moyo wako. Ukimpokea Yesu hata kama ni mgonjwa, utasamehewa dhambi zako na kuponywa magonjwa yako. Ukimpokea Yesu hata kama ulidharauliwa, utapata heshima, utaheshimika. Ukimpokea Yesu hata kama ulikata tamaa, utapata tumaini jipya na moyo wako. Dhambi ni uasi, hakuna salama yoyote ukiwa kwa shetani.
Unaweza ukasimama ukacheza kidogo na waimbaji wetu namna hii. Michael. Amen, amen. Ongeza makofi na vigelegele kwao, kwa watumishi wa Mungu hawa. Hilo tatizo halitajirudia. Hilo tatizo lilikuwa linakatakata, wataweka mambo vizuri. Poleni pia kwa uvumilivu wenu. Wakati mwingine pia tuwe tunaomba Yesu kelele za shangwe kama unabarikiwa na waimbaji hawa, lakini nyie wameanguka na wengine. Yaani mkutano hatutaki watu wapoe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wote tuwe tunashangilia, tunazunguka matawi, kila kitu alichokupa Mungu kifanye kwa wakati. Mtumishi wa Mungu Michael, popote ulipo ulikoje, jiandaa mtumishi, kimbia, mimi naendaga na muda sana. Uje umtukuze Mungu wakati deliverance wenyeji kwaya mtakuwa mnajiandaa. Lakini pia wachungaji na viongozi wa section basi watakuwa nakaa viti vile.